Matatizo ya maskota yanayoathiri wakazi wa Machakos ni hatua za makusudi ambazo zinapangwa na mabwenyenye na maafisa wa serikali ili kuiba mashamba.
Na hii ni kauli ya Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen akiapa kupiga jeki vita dhidi ya unyakuzi wa mashamba katika kiwango cha Baraza la Kitaifa la Usalama.
Alikuwa katika kaunti ya Machakos kunakoshuhudiwa visa vingi vya nyumba za wakazi kubomolewa kutokana na mizozo ya mashamba, anavyoarifu mwanahabari Laban Shaban.
Laban Shaban.
Bomoa bomoa ya makazi na shule usiku wa manane Mavoko hivi majuzi imekuwa desturi ya mizozo ya mashamba kaunti ya Machakos. Maafisa wa ngazi za juu serikalini na matajiri wakilaumiwa.
Kulikuwa na goons, walikuwa na miti na mapanga, walikuwa wanaingia wanatupora, wanachukua simu, wanachukua TV, gas.
Hata hii alama unayoiona hapa, hii ni kichapo cha ofisa. Sasa mpaka tunajaribu kutafuta makosa yetu ni gani? Ni makosa yetu ni kuishi hapa.
Tukio jingine ni kufurushwa kwa wakazi na ubomozi wa miundo msingi katika ardhi ya kampuni ya saruji ya East African Portland mnamo mwaka 2023 baada ya koti kutoa uamuzi kuwa walikuwa wakazi haramu. Akizindua ofisi ya kaunti ya uchunguzi wa jinai Machakos, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alibainisha mzozo wa ardhi kuwa donda sugu Kitui, Makueni na Machakos.
We have officers from our ministry, we have police officers, we have administrative officers who are colluding with all these criminals to perpetuate this land fraud. And we have decided from our security briefing today that this issue must be escalated to National Security Council, and we must have one strategy to confront this problem in Machakos.
Murkomen akiapa kutilia kikomo mizozo na unyakuzi wa ardhi.
The rest of the goons and gangs that are grabbing land, some even establishing quarries inside these properties and selling the quarry materials for profit. We are going to deal with it.
Misururu ya majukwaa ya usalama katika ukanda wa mashariki ya chini maarufu Ukambani imefika kikomo, waziri wa usalama akiwa na mengi ya kushughulikia mikobani kabla ya kuzuru katika maeneo mengine nchini. Laban Shaban, NTV, nikiripotia kutoka kaunti ya Machakos.